Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons ameweza kujitokeza hapa bwana kwenye hii video ya Diamond pamoja na Zuchu kwenye jambo la Juma Jux. Kama tunavyofahamu kwamba leo Juma Jux ana jambo lake pale nyumbani kwake, jambo la wakwe zake, mama mkwe amekuja kumtembelea lakini pia na mipango ya harusi pia inaendelea. Unaona bwana, sasa Jux amealika wasanii tofauti tofauti. Diamond na Zuchu pia wameweza kupewa mwaliko na wao pia wameweza kufika pale. Sasa Romy Jons yeye kitu ambacho amekuja kukizungumzia ni issue ya kwanza Zuchu kurudiana na Diamond kwa sababu ndo hivyo Zuchu bwana alikorofishana na Diamond Platnumz kwa madai ya kwamba media inambul, media ya Diamond Platnumz inambul, alafu Diamond hataki kuchukua hatua. Lakini pia chanzo kikubwa ikawa ni Ricardo Momo ambaye alifanya interview kwa mara ya mwisho ambayo ilimkwaza Zuchu baada ya Ricardo Momo kuwa amedai kwamba yeye bwana anachokijua ni kwamba Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa yote. Kama Mungu akiamua Zuchu kuolewa na Diamond ataolewa. Kama Mungu asipoamua basi hawezi kuolewa. Unaona bwana. So Ricardo Momo akawa kwa ile kauli Zuchu akaona kama imekuwa ni too much familia pamoja na media hiyo ya Wasafi kumzungumzia sana, so akawa amewaunfollow watu wote, ndugu jamaa wote, mashemeji na kila mtu. Sasa Romy Jons ndo amekuja kuzungumzia hiyo issue na ambapo amekuja hapa na kucomment kwa kusema kwamba sisi tunampenda sana Zuchu wetu kama familia, yeye kama familia au wao kama wanafamilia wanasema Romy Jons anasema tunampenda sana Zuchu wetu, anasema japo ame tuunfollow wote, akaweka emoji ya kulia kwamba tunampenda sana Zuchu wetu japo ametu unfollow. Maana yake ni kwamba Romy Jons anasikitika sana kitendo cha Zuchu kuwa unfollow, lakini anasema yote na yote wao kama familia wanampenda sana Zuchu wao. Sasa hapa kwenye comment replies ni nyingi kweli kweli kwenye comment ya Romy Jons, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba ila wewe ni muhuni hatari. Huyu akaja akasema kwamba muoeni sasa, mnaferi wapi kaka Romy Jons kama kweli mnampenda? Huyu akaja akasema mnafiki kweli wewe. Huyu akasema kwamba jua kali. Huyu akasema kwamba aolewe basi jamani kama kweli mnampenda. Huyu akasema kwamba mashemeji mnakaa mdomo. Huyu akasema kwamba king'ang'a huyo. Huyu akasema kwamba ila wewe Romy Jons mnafiki kweli. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba Romy Jons wewe ni mnafiki sana. Wewe na ex hakuna tofauti. Kwa sababu kwamba mwanaume haupendezi kuwa mnafiki Romy Jons, hamumpendi, acheni kumdanganya. Huyu akaja akasema unafiki tu. Kwa sababu kwamba king'ang'a huwa anabipu alafu anajilegeza. Huyu akaja akasema Romy Jons wewe ni mjinga sana. Kwa sababu kwamba wewe baba ni kamdomo. Anasema kwamba Hope amekublock pia, pumbavu. Huyu akasema kwamba Romy Jons leo nitalala na viatu alhamdulillah. Huyu akaja akasema pia kwamba Romy Jons achana naye tu, kwanza sikapendi haka kademu. Huyu akaja akasema Romy Jons wewe mnafiki kweli wewe. Anasema kwamba unafiki wenu umewaponza. Akasema pia kwamba muache kamdomo. Huyu akaja akasema pia kwamba maybe wewe peke yako ndo unampenda, family members wenu wote, sio family members wenu wote. So hapa anasema kwamba labda Romy Jons pekee ndo anampenda na sio family members wote, kwa sababu kwamba kanuni ni ile ile, magazi juto. Huyu akasema pia kwamba kauli za mashemeji hizo sio ngeni mjini. Akasema kwamba tatizo tunampenda Zuchu mashabiki, kwamba tatizo tunampenda Zuchu mashabiki ila familia mnakaa mdomo. Huyu akaja akasema Romy Jons hebu mkome Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu atawafollow please, familia kuweni humble. Akasema pia kwamba mbona unateseka sana, sasa kama humpendi anapungukiwa na nini?
So amemjibu aliyesema kwamba mimi sikapenda aka kademu. Huyu akaja akasema kwamba mashallah, tabaraka na waona inshallah, waingie na wao inshallah waingie kwenye nusu ya dini. Huyu akasema kwamba oh my God, kwa hiyo emoji za kulia. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah mashallah. Huyu akasema pia kwamba ndo asimshike hata asimshikie hata gauni jamani. Huyu akasema pia kwamba ndo wanaenda kufunga ndoa au. Huyu akasema kwamba jamani, Diamond hata kushika nguo ya mrembo wake hakuna. Mahaba yake kama vile hawajuani. Akasema kwamba ila Zuhura akivaa hivi anapendeza sana. Akasema kwamba wamependezana sana wenyewe, utasema wao ndo maharusi. Kwa sababu kwamba Insta imechangamka sana jamani. Yakasema kwamba Fantana Zari said you got a girlfriend Simba. Oh, you mean Zuchu? She is my artist. Yakasema pia kwamba Zuhura leo anaenda kuangalia mshono, wiki ijayo anaolewa na yeye. Yakasema kwamba Mama Suma, yani nina raha mimi leo. Kwa sababu kwamba huyu fundi mbona kabana sana nguo ya Zuchu. Yakasema pia kwamba couples I can take a bullet for. Yakasema pia kwamba hawa wakioana watapendezana sana. Kwa sababu kwamba mimi naamka tahajjud kwa ajili ya hawa, nawapenda, Allah wabariki ndoa inshallah. Nasema kwamba hapa ameandika Kiarabu sana hapa naona. Ameandika Kiarabu. Anasema kwamba wanemal wakil Rabi in Lima Anzalita Iliamin. Hiki ni Kiarabu jamani, sijui. Akasema kwamba bidada tupo naye mpaka mwisho tujue hatima yake ni nini.